Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Bado tupo kwenye site yetu ya underground ile ya Gorani, na nilisema kwamba ninaendelea na fence kwa sasa hivi, na juzi tu tulikuwa tunachimba misingi, lakini kwa sasa hivi naweza kusema tumeshamalizana na zoezi la kuchimba msingi, na kinachofuata ni zoezi la kuanza kujenga, na tumeshajenga kwa maana hii phase ya kwanza ya kuweza kufunga mkanda wa kwanza tumeshamalizana nayo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunasimamisha nguzo. Kwa hiyo naenda bondeni kule nikuonyeshe vizuri namna ambavyo tulipofikia kwa sasa hivi. Unajua changamoto iliyopo ni kwamba nipo kwenye maeneo kidogo korofi kwenye swala zima la ujenzi. Kwa hiyo zingatia sana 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 sana. Maeneo kama haya yanahitaji uangalizi mkubwa sana kwa kuwa na fundi ambaye ana professional lakini pia ana experience na maeneo kama haya yenye udongo wa mfinyanzi. Lakini hapa si udongo wa mfinyanzi tu, hapa tunaongelea ni eneo ambalo kwa ukuta huu wa chini huku ni bondeni, kwa maana huku kote kuna asili ya maji, maji yanapita. Kwa hiyo kunahitaji akili kubwa sana. Na kitu ambacho nimeweza kufanya ili kuweza kuokoa huu ukuta usije baadaye labda ukashuka na nini, ni kwamba nimeotesha nguzo za kutosha sana ili kuweza kuifunga huu ukuta wetu. Lakini pia chini nimeanza na zege, kwa maana chini bezi yake ni bezi ya zege, halafu tofali imelala juu, lakini juu yake kuna nylon ambayo nimeitandika kwa ajili ya kuweza kuavoid crack, kwa sababu kazi ya ile nylon, kazi nyingine tukiachilia mbali na kuweza kupandisha fungus juu ukutani, ni kwamba inazuia crack. Kwa maana hipi? Kwa maana kwamba kunakuwa hakuna connection baina ya ukuta na ardhi, kwa sababu ili crack itokee ni kwamba ardhi inakuwa imesheki. Sasa ardhi inaposheki ndio ukuta unatoa crack, unachola. Kwa hiyo kunakuwa kama kuna combination, lakini ukiua hiyo combination maana yake unatoa ile layer ya ardhi na tofali, unatandika nylon, maana yake inazuia kutoa crack. Kwa hiyo hiyo nayo yenyewe nayo mchukue, hiyo ni kitu ambacho kinasaidia kwa namna moja ama nyingine, japo sio kwa ukubwa huo, lakini inasaidia. Lakini kitu kingine pia ambacho inaweza kafanya kuta zako hizi za fence kama hizi ziweze kukaa vizuri ni kwamba kufunga mikanda ya kutosha. Kwa mfano kama hapa sasa hivi tulipofikia hatuendelei tena, ndio maana tunaotesha nguzo hii, nguzo tuzibane afu tuzimwage. Tukishamaliza kuzimwaga hizi nguzo tufunge mkanda wa kwanza. Huu ni mkanda wa kwanza ambao utafungwa kote kwenye laini hii ya ukuta huu wa chini. Baada ya hapo tutajenga tena, alafu tutafunga mkanda wa pili. Kwa hiyo ukuta wa huku utakuwa una mikanda takriban miwili. Lakini kwenye swala la nguzo kama ambavyo unavyoona, kuna sehemu mpaka tumeotesha nguzo za dabo kama hivi. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kuupa ustopa huu ukuta wetu. Umeona nguzo dabo hizo? Yaani kila gala na gala kunakuwa kuna nguzo moja, baada ya gala mbili kunakuwa kuna nguzo dabo kama hivi, pale tena kutakuwa kuna nguzo dabo. Kwa hiyo hii yote ni kwa ajili ya kuweza kuudhibiti huu ukuta. Mara nyingi sana sehemu ambazo zinazowashinda mafundi ni kwenye strategy ya kwanza kabisa, kwenye mfumo wa chini. Huku ndo mafundi wengi wanachemkaga kwenye sehemu korofi kama hizi. Hizi sehemu korofi zinawashindaga sana hizi. Lakini zinawashinda wapi? Kwenye msingi. Sasa ukizingatia kwenye msingi ratio ya kutosha, ukizingatia mifumo ya nondo, usukaji vizuri, umeimaliza nyumba. Lakini huku juu tunaendelea na kwenyewe. Ngoja nipande juu nikuonyeshe mifumo ambayo inaendelea kwa sasa hivi, tukiachilia mbali na hii nyumba ya chini. Huku juu bwana, tumebana hizi nguzo zetu za ndani pamoja na nje. Umeona nyumba yetu ya juu inavyokuwa inaonekana, ina muonekano mzuri sana. Huku juu tumeshamalizana na zoezi la kubana nguzo zetu. Hii ni sehemu ya varanda ya mbele. Hii ndio balkoni yake ya mbele. Hii ni canopy. Nadhani nishaeleza sana hii nyumba. Unaona bwana, na hii hapa ni sitting room. Ina madirisha mawili makubwa ya kutosha. Hii hapa ni sehemu ya ngazi ya kushuka chini. Nishaeleza kwamba hapa kutakuwa kuna balcony, zile baluster kwa ajili ya kwanza urembo, lakini pili kuweka ukingo wa mtu kudondoka kwenye ngazi kwenda chini. Lakini hapa kuna chumba single. Alafu kwa huku kuna chumba ambacho kina choo ndani ambacho ni hiki hapa. Alafu hapa kuna public toilet ambayo ni hii bonge moja public toilet. Huku kuna chumba kikubwa single room ambacho kina madirisha mawili. Kwa mpaka hapo tuna vyumba vitatu. Ukija huku tuna Upande wa huku kuna upande wa dining, jiko, store pamoja na chumba cha mshua ambacho mwenyewe anapita peke yake, ana korido yake ambayo ni hii hapa. Kwa akipita huku moja kwa moja hapa ndo chumbani kwake. Na hii hapa ndio changing room yake. Umeona bwana eh? Na huku ndio choo chake hiki hapa. Kwa ana changing room, ana choo chake hiki hapa, na chumba chake bonge moja la chumba. Na ukitoka huku unakuja moja kwa moja hapa unakutana na dining. Hii ni sehemu ya dining, halafu hapa ni sehemu ya jiko. Umeona bwana eh? Halafu hii hapa ni store. Huku unakutana na varanda ya uani ambayo ni hii hapa. Hii ndio varanda ya uani. Kwa ukikaa huku unawachola maneiba na nini, kwa sababu huku ndo kupo juu, ndo kwenye ule underground wenyewe umeanzia huku. Kwa huku ni pako juu kidogo. Umeona mambo hayo? Twende chini wadau wangu. Huyu mtu bwana amepata nyumba mbili kwa moja. Hivi viwanja tunaviogopa, lakini kama unavimudu ni viwanja vizuri sana kwenye inakupa advantage ya kupata nyumba mbili kwa moja. Kwa hiyo kama utakuwa na access ya kuwa na pesa, mimi nakushauri viwanja kama hivi unachukua. Lakini pia zingatia uwe na fundi mzuri ambaye anaweza kukujengea underground kama hivi ambayo ikasimama vizuri, isilete madhara na nini. Kwa huku ndio picha ya nje, lakini kwa chini hii ndio underground yenyewe sasa, ambao kwa sasa hivi tunatumia mlango wa uani kwa sababu ule mlango wa kutokea juu pale tumeufunga kwa sababu huku tunalaza material. Kwa huku kwa sasa hivi tunapitia mlango huu wa uani, na tukipita kwa uani maana yake hapa ndo sehemu ya jikoni. Mnakumbuka wadau wangu hapa niliwaambia kwamba kuna mlango nitautoboa. Kwa hiyo tulikuwa tuna suggest kwamba tutoboe pale ama hapa, lakini baadaye tukapata hitimisho tukatoboa hapa. Kwa hiyo mlango wetu tumeshautoboa, kwa maana tumepata hapa iko hilo hapo ni jiko, hapa tumepata single room moja. Unaona bwana, hii ni single room. Kwa hiyo ukitoka hapa jikoni ukija huku na kuja hapa, tulisema pia na yeye nitatoboa na kwenye tayari. Hapa nina sitting room na nina store. Umeona hii ni store. Hii ni store, hapo jiko, kile pale chumba, hii ni store. Alafu ukija huku hapa ndo sehemu ya ngazi za kupandia sasa kule juu. Alafu sitting room yake inakuwa ni hii hapa. Na ukija huku hapo unakuja kuna chumba single. Alafu hapa kuna public toilet na huku kuna chumba master. Kwa upande wa huku, ukanda huu upande huu kuja huku ni the same na juu, unafanana tu. Unaona bwana eh? Choo iko hapo, chumba ndio hiki hapa. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tunaendelea vizuri. Na hapa sasa hivi tunachofuata juu huko ni zoezi zima la kama nilivyosema kubana hizo nguzo, kuzimwaga. Baada ya hapo sasa tupige zile, tufunge mkanda wa juu kwa maana ya renta, alafu tuanze kupiga zile kozi za juu, kozi tatu. Tukishamaliza tunaelekea zoezi la kupaua. Tukishamaliza kupaua, wadau wangu, tunaingia kwenye finishing nyingine. Bado nyumba niko nayo sana. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.